Sasa hivi wanaume kama wanne hivi kama sikosei, yani wote tu wanamzungumzia kuhusu swala la LILIANI QUEEN, LILIANI QUEEN. Sasa mimi nashindwa kuelewa labda kuna kazi au serious gani ambayo imeingia kati mpaka mimi niongeleke mtaani. Cause nikiangalia kwa upande wa Frank ametangaza kwa mimi ni mpenzi wake. Twende kwa Luximani, mimi ni mpenzi wake. Twende kwa Yobadi anichane, mimi si mke wake, nimeachika. Tukirudi kwa Sad Brown, hiyo hiyo maneno sijui LILIANI QUEEN moja mtatu nini. Sasa mimi sijui, labda kila yawezekana P Diddy ashampaka mafuta, sasa utajuaje?
P Diddy ashafanyeje?
Ashampaka, maana sasa hivi watu hawaamini.
Kawinjoy TV, habari na burudani.
Ramadhani nikiwa mchaka mchaka siku leo mtaani nakuja kukutana na Queen ambaye anafanya vizuri hapa, ni mke wa wanaume watatu. Bwana ni binti ya kwanza kumiliki wanaume wengi hapa nyumbani. Nataka kupiga naye mastori sisi kujua vipi inakuwaje, ni mbinu gani ambayo anaitumia mpaka anafika hatua ya kumiliki wanaume watatu. Haijawahi kutokea, lakini wanaume watatu, na sio eti anawaficha wote, anaweka wazi. Frank Swani na wengine nikianza kuwataja hapo tutakuja kesha. Kwa hiyo tunataka tumuulizie tuweze kujua mbinu ambazo anatumia mpaka anamiliki wanaume watatu wote. Inakuwaje hiyo? Bana, baki hapo Kajos TV kama mara yako ya kwanza kuona, sub, like, comment ya kwanza kupata habari nzuri kutoka hapa. Bana, tuanze tumsikilize Bi Queen. Mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina.
Call me LILIANI QUEEN of Brand Peace of Milioni 90.
Milioni 90.
Kama ka hamna.
Wanalipa wote hao? Wote hawalipi.
Si unajua tu ni jina tu. Yeah, ila sio serious kivile.
Tuambie wewe kama wewe. Naona unakuja na brand kubwa sana kama brand ambayo alikuja nayo Muna. Wewe unataka kuja kumfunika Muna hapa au?
Hamna. Kwanza niseme kumfunika kidogo ni jau, maana pale yeye ni wa kiume anaigiza kwa kike. Sasa mimi wa kike naigiza vya kike kike. Sasa hapo ni kama kuna utofauti.
Na pale Muna anapokuwa anaigiza style zenu za kike, wewe kama wewe unamchukuliaje?
Mimi naelewa tu ni kazi, maana sasa hivi hapa kempu kuishi bila drama, bila mbinu fulani ya kujiongeza mtu atoboi. Sasa wezekana akatumia ile mbinu ili kutoboa. Sasa mimi nitajuaje? Sio shida zangu.
So sio drama mpaka maisha ya nyumbani yanakuwa ni vile unakwenda bombani kuteka maji. So everything unaonyesha iko vile vile kama mwanamke.
Yawezekana P Diddy ashampaka mafuta, sasa utajuaje?
P Diddy ashafanyeje?
Ashampaka, maana sasa hivi watu hawaaminiki. Ndio kama hivyo.
Tuambie wewe kama wewe kwenye mbinu ya kumiliki wanaume watatu unakuwa na mbinu gani mpaka utumie yote?
Labda niseme ile swala limekaaje, maana mimi bado sijaelewa kwa miliki kiaje labda.
Kwa sababu tunakuja kuona ulikuwa kwa mume wako, Mungu sio asimani, ndoa ikawa imevunjika, lakini ghafla tukaja kuona umetoka na Frank Swani, ghafla tukaja kuona ndoa kama zingine na zingine, inikaje? Ina ukweli ndani yake au ni madrama tu kama ulivyosema mwanzo?
Ya, mimi niseme tu inawezekana ikawa drama, ila kuhusu swala la mimi kumiliki wanaume watatu so really. Ila sasa hivi kitu ambacho kipo yani public kwa sasa hivi ni LILIANI QUEEN. Sasa hivi wanaume kama wanne hivi kama sikosei, yani wote tu wanamzungumzia kuhusu swala la LILIANI QUEEN, LILIANI QUEEN. Sasa mimi nashindwa kuelewa labda kuna kazi au serious gani ambayo imeingia kati mpaka mimi niongeleke mtaani. Cause nikiangalia kwa upande wa Frank ametangaza kwa mimi ni mpenzi wake. Twende kwa Luximani, mimi ni mpenzi wake. Twende kwa Yobadi anichane, mimi si mke wake, nimeachika. Tukirudi kwa Sad Brown, hiyo hiyo maneno sijui LILIANI QUEEN moja mtatu nini. Sasa mimi sijui, labda kila mtu anafanyaga kazi yake kulingana na lengo. Sasa mimi sijui kama wana lengo gani kwangu, ila mimi sio really, mimi sitoki nao kabisa.
Sio real talk now. Kipindi ambapo unasikia wanatangaza kuwa wewe ni mke wao, wewe unaipokeaje hiyo? Ushawahi kufika kuwaambia live au ushawahi kufika tu kuachana kabisa ile siku zote?
Ya, mimi kuachana kidogo ni jau, maana mimi huwa sifagilii maisha ya mtu kwenye maisha yangu. Maana nikifagilia mara nyingi hata naweza nikalala mlango wazi. Sasa from nowhere tu nikaenda namfikiria mtu kafanyeje moja mtatu. Mimi napata yani ripoti nyingi. Luximani kaposti ndoa njema na LILIANI QUEEN. Nikashangaa sana ndoa njema, mimi niko home wapi na wapi. Naona kama ni drama zake tu za kikazi ambazo zinasababisha hizi mpushi kidogo, maana sasa hivi naona wasanii wengi hapa kambini wanafanya mbinu kabisa sasa hivi kama hajapitia kwa LILIANI QUEEN ya watu boy. Sasa sioni sababu ya mimi kuyafagilia hayo mambo sana. Nahisi kama tu ni kiki, ila tukienda kwa upande wa Frank hapo kidogo inaweza ikawa sio kiki, maana ni mtoto wa mtu ambaye nimetokea kumuelewa kivile yani.
Kwa hiyo Frank ndio mtoto wa mtu ambaye unataka kumuelewa. Na vipi, unajua Frank ana mke?
Sio na mke, alikuwepo na mke. Sasa mtu ambaye ashaoa tuseme ndo haruhusiwi tena kwa mwingine au vipi?
Kwa hiyo kwenda kwa pili sio jambo.
Ni jau kidogo, ila mimi sasa pale sasa hivi aishi naye. Naingia wa pili kweli fresh barida, ila pale inaonekana mmoja. Sasa yule wa pili atakuwa ameenda wapi kama mahusiano hayajavunjika?
Vipi sasa kwa watu ambao wanakupakazia Frank akija kuona ile matusi ya mabango ambayo anatia kule watu sijui ndoa njema na Luxmani, hata kuja kuumia?
Ya kuumia lazima umie, maana Mtu akipenda, sema Frank nimempendea kitu kimoja. Yaani alichagua yani uhusiano wa kupenda boga na ua lote. Akuangalia matusi nini, dharau, labda ile Queen alikuwa ashaenda kwenye ndoa akarudi moja mitatu akuangalia hayo. Ndio kitu ambacho yani kimenipush mimi nitokea yani kumuelewa mtoto wa mama mkwe. Sasa niseme tu kuhusu yataelewa tu kuhusu ni kazi, na kazi kuna yale mazuri mtu anatakiwa tu ayakubali kwenye maisha. Yaani utukaniwe, usifiwe, kubaliana nayo, maana mwana sanaa kama mwana sanaa bila comment chafu hawezi akaendeleza kipaji chake.
Tuambie hapo hapo. Lilian Queen jina limekuwa ghafla tu. Kama sisi mna jina lilikuwa ghafla, media zikamtafuta wakaanza kuhojiana naye, pia na wewe ni hivyo hivyo. Tuambie ni kitu gani au labda kistori kwa ufupi kwa nyuma ilikuwaje mpaka afikia hatua ukawa na jina kubwa sana zaidi ya mtu, kwa sababu nikiangalia Lilian Queen ni queen kabisa fulani hivi, pisikali ya kwenda, lakini ni bonge, lakini ni bonge mpaka basi kwa jina.
Hapana chini, kwa tuaibisha.
Tuambie labda story kwa ufupi ilikuwaje mpaka jina ikawa kubwa kiasi hichi? Tuanze hizi za nyuma huko.
Ya mimi niseme kidogo kama kweli hivi, ila mimi nahisi nimepitia mengi mpaka niitwe Lilian Queen, nimeasoa kutosha. Hapa nilipo mimi maombi nishaga ingia kwaya, ukiniambia kuhusu kwaya mimi naimba tena vizuri sana. Tukiachana hayo, nimeenda kwenye udensa, kutoka kwenye udensa upresent, yani ukinipa mshiko kama mimi nakimbiza ndinga. Kwa hiyo ni shindi bro. Kwa hiyo yani usijisifie kama uko peke yako, sisi sote tunaweza. Na kwa Lilian Queen tu niseme hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Nimeasoa kutosha kwenye udensa, kwenye upresenter, kwenye video, mwisho wa siku mara aimbe mara kwa jina lazima ipatikane. Kadiri jinsi siku zinavyozidi kwenda na ndio mtu anabadilika na ndio jinsi maisha yanaenda na change style. Kwa hiyo niseme life yangu mimi mpaka niitwe Lilian Queen nimeasoa ya kutosha, ya kutosha. Yaani mpaka sasa hivi mpaka nishaanza kuona hizo kamera kama ni simu tu kwa upande wangu. Kwa maana mimi ni mtu ambaye na confidence. Cha kwanza kabisa kujiamini ni kitu ambacho kinanisababishaga mimi nipushi maisha yangu mbele. Ya ndo
Mpaka sasa hivi ni kazi ipi ambayo umeiona imekupush na ambayo imekuingizia kipato kikubwa wewe kama wewe?
ya mimi niseme kazi hapo kwa kipato kidogo jau, maana hivi niseme sasa hivi kama ni wiki ngapi hivi, yani sifagili kuhusu swala la kazi kabisa, nipo tu kama sipo.
Ni kazi yote ile. Labda TV ikija kuchukua nataka kuwe presenter, uko tayari?
Ya kuhusu swala la utayari hilo halipingiki, maana sasa hivi nishachukuliwa kwenye TV fulani hivi, sitaki kuweka public kwa sasa hivi maana kuna mambo hayajakaa sawa. Ila kila saa mimi naweka public.
Haya, bwana tuambie wewe kama wewe, ulisema uliwahi kupitia kuimba. Labda unataka kukumbushia kidogo mavoko, mabaki voko za kanisani zile za kwaya.
Jamani kidogo ni jau, maana sauti hapa imekera. Unajua kukera siwezi.
Utaelewa. Si unajua mtu ambaye wanakuambia mtu ambaye aliogelea hawezi akazama ghafla tu, lazima ajitetee kidogo. Na wewe watu watakuelewa kwa sababu sauti ilivyokuwa ngumu nini, watakuelewa kidogo kidogo.
Amna, mimi unajua shida ni moja, mimi nafanyaga kitu kulingana na matukio. Tukisema twende kanisani, mtaniona kabisa ile yaani naimba nyimbo za kanisa kabisa mpaka utashangaa. Tukienda kwa maombi hivyo hivyo. Tukija kwenye swala sijui ya wanasanaa hivyo hivyo. Kwa mimi nafanya kitu kulingana na matukio. Hapa kama tungekuwa kanisani bro, ningekuimbia
Labda asante. Watu wanataka wajue ni kitu gani ambacho wanapata kwa Lilian kwa mwingine mapisikali makwini hapa nyumbani hawapati.
kitu anachokipata.
Tunakikuta kwako wewe, yani kitu ambacho nikienda kwa Lilian namkuta Lilian kuna hali fulani ambayo watu wengine siwezi nikawakuta, na kuna kitu fulani hivi ambacho napendaga yeye siwezi nikakuta kwa wengine watu.
Ah, hiyo swali yako kidogo jau mwanangu. Unajua sasa mimi sijui kama kitu gani ambacho kinapatikana kwangu.
Kama hali.
Hali fulani, hali gani labda ya huzuni au kupendeza pendeza kama hivi.
So unajua kuna mtu ambaye ukifika kwake kicheko ndio kinakuwa karibu, na kuna mtu ukifika kwake unakutanisha huzuni, na kuna mtu mwingine ukifika kwake unakutanisha hataki wageni, yani muda wote anakuwa ananuna. So kitu gani, yani hali gani ambayo unaweza kukuta kwa Lilian kwenda kwa wengine makwini hapa nyumbani hatuwakuti nayo?
Ya mimi niseme kwanza kwa upande wangu mimi waga nachangamkia kwanza watu ambao yani wageni. Wakija tu nawakaribisha pale kwa yani kwa ustaarabu, afu kazi inaanza. Mpaka sasa hivi najua nishapushi wengi tu hapa kambini. Just imagine ningekuwa sifagili kuhusu media kuwakaribisha nyinyi wote, sijui mnifanyie interview yote ile. Si mngeniona mimi mbaya au mngeona Lilian Queen mbona jeuri nini, na sasa hivi nisingekuwa hata na jina, maana nyie bila mimi siwezi, na mimi bila nyie hatuwezi kabisa.
Lilian bila media hawezi, na Lilian media bila Lilian hawezi. Bwana tuambie mwaka huu hapa 2025 unakuja kivipi zaidi, kwa sababu baada ya kutoka kwenye ndoa ni mtu ambaye uko kimya sana, unakuwa hauna matukio mengi zaidi ya kuja kutoka tu matukio ambayo yanakuja ya ndoa, tukiachana matukio ya ndoa ambayo tunazoea haya. Kuna wengine ambao wanatia maneno ya uongo na ya ukweli ambao umetangaza mwenyewe rasmi na kusema kuwa Frank One tayari ameshaeleweka kwako, amelala kifuani. Ni tukio gani ambalo tarajia tofauti na hayo matukio mengine?
Ya kitu ambacho mtatarajia ni mimi tu kwa presenter basi.
Ila mimi nawazaga kulingana na maisha yanavyosema. Tukisema kwa upande huu, just imagine niliolewa tu ghafla, nikarudi dakika 2. Ghafla mkono LILIANI QUEEN mbona kapata penzi jipya? Tena penzi jipya kumejitokeza wengine sijui anamtaka LILIANI QUEEN moja mbili tatu ashamuoa, mimi sielewi. Oni hivyo madrama zinazidi kuwa kambini. Cause mimi niseme kitu ambacho mnitarajia, yani cha kwanza tu mimi naweka pesa mbele. Pesa, ila kwanza nianze kwanza na gari, Mungu kwanza, kisa pesa, mshiko baadaye. Si unajua tena moja mbili tatu, lakini mahusiano hamna.
Lilian ni mtu wa drama na pesa mbele, pesa ikiwepo kila kitu kinakwisha. Bana, tulisikia ulikuwa kwenye ujumbe wako ukamtukana Dhu aweze kupata mimba. Vipi kuhusiana na swala la mimba? Bado lipo au vipi? Ilikuwa drama kwa sababu Lilian ni mtu wa madrama sana.
Ya, mimi niseme tu kama kawaida yangu ile pale kwa drama na lengo fulani ambalo lisababisha mimi niongee vile. Just imagine tu nilivyosema LILIANI QUEEN mimi ni mjamzito. Wenye mimba akajitokeza Sad Brown. Oh, mimba ni yangu. Sijui mtoto akizaliwa wa kiume anapangiwa Sadiki Ebula moja mitatu. Sasa au kama drama yangu ilifanya kazi. Yaani nilikuwa nataka tu nipime challenge ya mtu. Nikaona tu imejitokeza, ila mimi sikuwa serious kivile. Maana mimi bado bikra bro.
Da, si lugha za Kibantu hizo, ukiongea makosa utakuja kuongea matusi. Kwa hiyo taratibu na lugha za watu usije ukatukanana. Haya bana, mpaka sasa hivi Lilian ni bikra. Mpaka sasa hivi Lilian ana umri wa miaka mingapi?
Ya, mimi niseme sasa hivi tu I am 19 years old. Of course kama sikukosea na miaka 19 hivi. Yeah.
Basi hongera. Neno moja basi kwa watu ambao wanakutazama kupitia Kajos TV pia na watu wako ambao wanapenda kumfuatilia sana LILIANI QUEEN, mama mapesa, mabrandi hapa mjini.
Thank you. Yeah, mimi niseme tu nawapenda sana, nawapenda sana kabisa. Ila mimi napendaga wanaonipenda. Niseme tu wasionipenda kazi wanayo, na wasionipenda kama kunichukia ni dawa basi endelee kunywa dozi. Mimi niko hapa tu nawapimia. Vile vile tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare, dondosha comment kama kawaida. Bye bye.
Bana, asante.
Kawinjoy TV, habari na burudani.